Habari, jina langu naitwa Onesmo, unaweza ukaniita Dr. Onesmo ukipenda, ingawa bado sijawa dokta, kwa hiyo usisahau kuweka mabano nyuma ya ile dokta. Nataka nitumie fursa hii kuendelea kuhamasisha wadogo zangu waliopo mashuleni. Haswa leo nataka nizungumzie kuhusiana na uhalisia wa dunia inayowasubiri baada ya kumaliza shule. Sio baada tu ya kumaliza shule, hata kipindi hichi ambacho bado wapo shuleni, wapo vyuoni. Mdogo wangu, nafahamu kwamba unapambana katika elimu yako ili uweze kuwa na maisha mazuri. Unapambana ili uweze kuwa na kazi nzuri, unapambana ili uweze kuwa na career nzuri, unapambana ili uweze kuja kuwa mmiliki wa biashara makubwa, uje kuwa ni mtu mwenye thamani kubwa duniani, uje kuwa ni mtu ambaye utafanya mambo yatakayoifanya jamii ikutake, jamii iseme this is the person we are waiting for. Lakini kuna kitu kimoja mdogo wangu ambao mara nyingi huwa tunakisahau. Wale jamaa wa Clouds walikuwa wanapenda kusema kwamba walikuwa wana mradi wao fulani wanapenda kuuita anzia sokoni. Kitu ambacho huwa mara nyingi tunakisahau ni kuanzia sokoni, kuanzia duniani ili kujua dunia inahitaji nini. Mdogo wangu, hayo yote unayoyawaza, unayotamani kuyafanikisha kwenye maisha yatafanikiwa endapo utafahamu kitu kimoja cha msingi sana, kikubwa sana. Kitu chenyewe ni hichi: dunia haisubiri cheti chako. Dunia haisubiri kuambiwa kwamba ulisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, ulisoma IFM, ulisoma Mzumbe. The world does not wait for that. Dunia haitamani kujua ulisoma sijui shule gani. Dunia haitamani wala haisubiri kujua familia yako sijui ilikuwa aina gani. Dunia inasubiri kitu kimoja tu, na ukiweza kuipa dunia hicho kitu, itakupatia kila kitu unachokitaka kwenye maisha. Dunia inasubiri thamani yako. Your value is everything that the world is waiting for. Thamani yako, thamani yako. Jim Rohn, mwandishi mmoja nchini Marekani, alifariki miaka mingi iliyopita. Alikuwa anapenda kusema kwamba if you show the world your value, the world will pay you for that value. Jifunze kwa watu wengi, kina Millard Ayo, kina Diamond Platnumz, watu kama kina Edo Kumwembe, watu kama kina watangazaji kama kina Maulidi Kitenge, Joti na Mpoki, Harmonize, Alikiba, MC Pilipili, Mbwana Samatta na wengine wengi. Hawa jamaa wote wanaingiza kipato kikubwa sana, sio kwa sababu ya elimu zao. Na usinielewe vibaya, simaanishi kwamba usisome, no. Ila nataka kutengeneza hoja kwamba dunia inaitaka zaidi thamani yako. Una thamani kiasi gani? Well, njia pekee ya kutengeneza thamani yako kwa sasa ukiwa shule ni kuhakikisha kwamba unakuwa tofauti na wengine wote, kwa sababu success, I mean value and normalcy do not reside in the same place. Huwezi kuwa wa kawaida afu ukategemea utakuwa na thamani. Ili uweze kuwa na thamani, tumefundishwa katika uchumi, ni lazima demand yako izidi supply. Ni lazima uwe mchache au upatikane kwa uchache. Ukirudi duniani baada ya elimu yako afu ukaenda kufanana na wengine wote walioko duniani, that means hautakuwa na thamani. Na usipokuwa na thamani, maana yake hautakuwa na demand. Dunia haitakupigania ili ipate kitu kutoka kwako. Kwa nini? Kwa sababu unapatikana sehemu zote. Itaenda kwa wengine wote, mko 1000 au 10,000 mnaofanana. Kwa hiyo dunia inashusha thamani yenu. Ukitaka kuwa valuable, lazima uwe tofauti. Lazima uwe tofauti, mdogo wangu. Na unakuwa tofauti kwa namna gani? Unakuwa tofauti kwa kuwa strategical, kusoma kimkakati. Dunia ina skills inazozitafuta kwa sasa. Dunia inatafuta critical thinkers. Dunia inatafuta watu ambao ni creative. Dunia inatafuta watu ambao ni innovative. Dunia inatafuta watu ambao wana uwezo wa kufikiria mambo ambayo hayafikiriki kwa sasa. Dunia inatafuta watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi katika teamwork. Dunia inatafuta watu ambao ni problem solvers. Wanaweza wakaliangalia tatizo wakaling'amua, wakaja na kitu fulani cha kulitatua lile tatizo. Dunia inaangalia watu ambao ni critical, ambao anaweza kaangalia jambo akasema hichi kitu mnakichukulia, you are taking it for granted. Kuna jambo litakuwa libadilishwe hapa. Dunia is looking for that kind of people. Unfortunately, hao watu sasa hivi Hawapo, ni wachache, which means hiyo ni fursa kwako mdogo wangu leo uko shule. Jitengeneze. Jitengeneze kwa kuwa tofauti, usifuate tu mkumbo, kuwa tofauti, jitengenezee kitu cha tofauti. Hakikisha kwamba watu wakikusikia unazungumza wanasema, "Wow, this is the person we are looking for." Watu wakisoma vyeti vyako, wakisoma experience yako, wakisoma yale ambayo umeshayafanya, project ambazo umeshazifanya, inasema, "Wow, this is the kind of person we were looking for." Hapo demand yako itakuwa kubwa, thamani yako itakuwa kubwa, kwa sababu supply yako ni ndogo. Mdogo wangu, sitaki kuchukulia muda wako mwingi sana, but try to work on these things: critical thinking, creativity, collaboration, problem solving. Expand your imaginations and think kwa yale mambo ambayo unaweza kuiletea dunia sasa hivi, dunia ikaona thamani yako. Wewe ni mshindi, mdogo wangu. Bye.